Ambayo iliwasili nchini humo toka siku ya Jumanne asubuhi imeendelea vyema na maandalizi yake na leo ikifanya mazoezi ya mwisho katika uwanja wa Soccer City, zamani FNB Stadium pale Johannesburg. Mara nyingi timu zetu zilikuwa zikitoka nje ya nchi katika kipindi cha nyuma, wakati utandawazi ulikuwa bado finyu. Ukija hapa maneno yanakuwa mengi sana, tumefanywa figisu, tulifanya hivi, tulidhulumiwa. Nakumbuka kuna mechi moja ilikuwa na ile timu ya Nigeria ilitamba sana miaka fulani ile. Simba ilicheza naye karibu mechi karibu 4. Inatoka katika jimbo moja la Aba kule, Enyimba.
Enyimba International.
Enyimba International. Kuna mechi moja walikwenda kule Simba walichezea za kutosha.
Pigo goli 4 hivi.
Sasa wakaja hapa pale uwanja wa Uhuru pale wakati huo. Wakatuaminisha kwamba kule walidhulumiwa, walifanya nini. Sasa wale Enyimba walivyokuja wakawa haras na nini, afu siku hiyo kamera wakawa wanazuia waandishi msingie na kamera, yani kuna mipango fulani na wao kulipa Simba wadhulumu. Walikuwa Simba wanataka kuwapiga goli 3 sio goli ngapi, wakasema hii inawezekana na nini, mipango mingi pale ikawekwa. Yule kiongozi wao, rais wao alikuwa jina moja nakumbuka, aitwa Felix, akasema nyinyi hao wamewadanganya, sisi tumewapiga hao convincingly kabisa, wala hatujawadhulumu.
Felix, ya. Kipigo hapa tuone.
Akasema haya wanayofanya yote majibu hapa kwenye pitch. Dakika 30 sio Simba kashakula 3. Watu wakasema, jamani mlikuwa mnataka kamera zizimwe sio? Ndio hii.
Kikweli inafikirisha sana. Of course tumetoka mbali sana. Mpaka kufikia hivi sasa timu inapeleka advanced team wiki moja kabla, kwa ajili ya hoteli, pitch nini.
Inapeleka advanced team, tuko mbali sana. Sasa nimezungumza hivyo kwa nini? Kule South Africa wapo advanced team, Simba ilitangulia, na moja ya watu ambao kule yupo mjumbe katika bodi ya klabu ya Simba, bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba, Crescentus Magori. Tukazungumza bana, hivi uko nako Afrika Kusini walau kulionekana dalili za figisu za hapa na pale?
Za figisu.
Tumepokelewa vyema, ubalozi wetu ulikuwepo na wenyeji wetu walikuwepo, usafiri ulikuwepo, hatukukaa sana airport. Kwa kweli hatujaona vitu vya ajabu sana. Unajua Simba tumeshazoea hizo game za away, hata ikitokea matatizo mara nyingi tunasema ni part of the game.
Kwa hiyo Magori, hivi vitu vinatokeaga hivi za hujuma, fitna.
Vinatokea, vinakutokea tu kuchelewesha. Leo imetokea kidogo rabsha kidogo hapa wakati wa kuingia uwanjani, tulizuia kuingia, kazuia sio basi ya timu tu, viongozi tukazuiwa, lakini it's part of the away games ambazo inabidi ukubali. Unapocheza nje sio kama unapocheza nyumbani, inabidi ukubali.
Kuna tetesi huko nje kwamba Kaizer wana mhaho mashabiki wao kama wao wanavurugana, timu yao haifanyi vizuri, wanataka kuandamana. Unadhani kwenu hii ni fursa katika kipindi ambacho wanavurugana wenyewe kwa wenyewe nyie kupata matokeo hapa Afrika Kusini?
Mimi sitaki kuamini hicho. Mimi mpira dakika 90 inaweza kuwa pia ni mind games kutotoa mchezoni, wachezaji wasiconcentrate kwamba hii timu ina matatizo. Kwa hiyo wachezaji wanataka kuwa focus. Hakuna mechi ya away rahisi hata siku moja.
Lakini hawana matokeo mazuri hivi karibuni. Mechi 13 za ligi wameshinda mechi 2, Magori.
Hizo hizo mechi 13 za ligi wameshinda, ndio hizo hizo wamefanya wameingia kwenye quarter finals. Sasa inawezekana baada ya kuona hawana ubingwa, hawana nafasi ya kupata ubingwa kwenye ligi, wameconcentrate zaidi kwenye Champions League. Kwa hiyo huwezi kusema timu mbovu then katika timu 8 bora Afrika imeweza kuingia. Kwa hiyo Simba inabidi tuwe focused. Haya inatokea nje ya uwanja, hayahusiani na dakika 90 kesho.
Tukitaja mmoja ya manguli ambao wamekuwa wakifuatilia soka la kimataifa, wewe ni miongoni mwao. Bila shaka Kaizer Chiefs unajua aina yao ya uchezaji, unaona mkipata tabu kwa namna ambavyo wamekuwa wakicheza.
Ni ngumu, nimejaribu kufuatilia game zao nyingi. Kwanza hawana kikosi cha kwanza. Kila siku kikosi chao kinabadilika. Ukiangalia timu iliyocheza mechi hii inacheza mechi ijayo kuna wachezaji wanne wamebadilika. Mechi inayokuja kuna wachezaji watatu hawapo. Mechi inayokuja, yani wanabadilika kila siku. Ni timu ambayo sijaona kuona consistently ina kikosi cha kwanza. Kwa hiyo hata kesho pia hatujui watacheza wachezaji wa aina gani. Kwa hiyo hata mwalimu najua lazima apate homework ngumu sana kuweza kuwajua Kaizer Chiefs ni timu namna gani, kwa sababu hata kila siku inabadilisha wachezaji. Kwa hiyo mimi najua mechi ya kesho itakuwa ni mechi ngumu, lakini naamini Simba ina kikosi bora, ina uzoefu wa kutosha. Naweza kupata matokeo hapa South Africa, lakini lazima kazi ifanyike.
Okay, huyo ni Crescentus Magori akizungumza na mwenzetu Privadinho ambaye yuko kule Johannesburg kwa ajili ya kufuatilia kule Afrika Kusini, kufuatilia yanayoendelea kuelekea kwenye mchezo ambao utapigwa kesho.
Afrika Kusini.
Kwa sasa Afrika Kusini saa 12, hapa itakuwa saa 1. Saa 1 jioni. Haya yanayoendelea Afrika Kusini, mambo ya mashabiki na nini, mwenendo wa timu, hii inaweza ikawa advantage kweli kwa Simba, au inawezekana pengine zikawa tu ni, unajua kuna wengine unaweza timu ikawa ina mgogoro Lakini ule mgogoro usifike kwa wachezaji. Ukawa upo tu kwenye huko management na watu wengine. Ukikutana na wachezaji wanakunyosha tu kama kawaida.
Tena ikawa ndo sababu ya wachezaji kuprove
Na mimi nataka niseme hivyo.
kwamba jamani, hapana, bado tupo kwenye ushindani, ndio maana tupo robo finali.
Hatujafika hapa kwa bahati mbaya.
Sio kwa bahati mbaya.
Tunajua tunachokifanya.
Kwa mnatuliza vipi Munkali kipigwe vizuri kwenye mechi ya kesho. Kwa hiyo inaweza kawa na two way traffic kwamba ikaleta hali ya pressure kwa wachezaji, kwamba huku nje kuna pressure kubwa sana mashabiki na maandamano yao, lakini ikawa sehemu ya wachezaji kuprove kwa mashabiki kwamba msimu bado hujamalizika na kuna vitu ambavyo vinaweza vikarekebishwa na timu ikaendelea kufanya vizuri sika kwa msimu ujao, lakini timu ikamaliza msimu vizuri kwa msimu ambao umebakia. Kwa mimi nachukulia katika namna mbili. Kikubwa kwa Simba nafikiri wao kufocus na mechi.
Bas.
Bas.
Haya mengine
Focus na mengine. Haya mengine sidhani kama yanatija kwao. Kwa sababu hawachezi mashabiki. Wanacheza kina Nurkovic, umeona bwana kina Akumu ndio wanaenda kucheza pale. Kwa hiyo ni scenario nyingine tofauti kabisa.
Unajua nimezungumza hivyo kwa nini? Katika miaka fulani ya nyuma ya 90 mpaka kuja 2000, hizi timu zetu hapa Kongo hizi nchini Simba na Yanga, ilikuwa huku kukitulia kuna mgogoro, huku kuna mgogoro, huku kumetulia.
Huku kumetulia.
Sasa watu ambao walikuwa na advantage, unaweza kuwa kuna mgogoro, lakini wakiingia kwenye pitch Yanga walikuwa na hicho kitu. Unaweza kuwa kuna mgogoro wa uongozi sio na nini, lakini timu ikiingia uwanjani shughuli nyingine kabisa.
Shughuli nyingine kabisa.
Wewe unaweza kusema kwa namna walivyo migogoro yao. Ukiingia uwanjani tunawapiga 4-3. Timu huko wala haihusiani na haya ambayo yanaendelea huko.
Na kazi ya mchezaji ni kucheza.
Wewe mengine hayakuhusu, madamu unapata stahiki zako kwa wakati, unatimiza wajibu wako.
Wewe mengine hakuhusu. Yes, kwa wakati. Timiza wajibu wako kucheza mpira.
Sasa wewe viongozi kwa wewe unakuhusu, wewe uchaguliwi, wewe upigi kura pengine. Sasa huku naona utakuwa mwanasiasa wa nani wa wanachama. Yaani sasa unataka wewe mfanyakazi unataka kuingia kwenye hizi siasa za kiutawala ambazo hazikuhusu.
Kwenye siasa, Na ilikuwa kwetu tu kwamba kuna mgogoro kwa viongozi, baadhi ya viongozi wana influence kwa wachezaji. Kwa wanapigisha shoti kwa wachezaji.
Wanapigisha shoti. Nyinyi sasa mnitaki mimi?
Hamnitaki huko.
Fulani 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 fulani. Bana kila mnapofungwa mnakuchukua milioni hapa.
Umeona shughuli hiyo?
Yaani timu kila inapofungwa wanaenda kuchukua posho milioni. Sasa wewe mchezaji atajituma ajitoaje?
Yaani
Sasa lakini nayo ilikuwa ni akili ya mchezaji mwenyewe.
Lakini siku hizi akili ya mchezaji.
Unaposhiriki kwenye kufanya, yani kucheza chini ya kiwango, unafikiri unamkomoa nani?
unajikomoa mwenyewe.
Unajikomoa mwenyewe. Sasa hiyo ilikuwa ilifika kwenye soka letu hapo. Ilikuwa timu unaambiwa huku ikitokea hivi unakuta athari inaenda moja kwa moja hadi kwa wachezaji. Lakini nafikiri kwa namna ilivyo tutashuhudia mechi bora kabisa kesho.
Bonge moja la game kesho saa 1 hiyo.
Sana. Na bahati nzuri ni kwamba vilabu vyote pinzani sasa hivi vina fear factor. Yaani Simba watafanya kila kitu, lakini michezo iliyotoa statement ya Simba ilikuwa ni michezo miwili ya kwanza kwenye hatua ya makundi. Ule wa away dhidi ya AS Vita. Unajua Simba alikuwa ni underdog kabisa kiuwazi kwenye ile kundi.
Walikuwa wanamjua kama miaka yote.
Yaani kwenye ile kundi ilikuwa ni kwamba unaanza kuhesabu. Al Ahly, unakuja AS Vita, unakuja Simba, si ndio?
Afu ndo Elmerek.
Tena Simba pale unajiuliza Simba Emelec, tena kipindi kile Emelec inasemekana tajiri ametia mpunga, si ndio?
Unaona kama wako 50-50.
Unaanza kuwaza hapa inawezekana Simba ndo wanne. Lakini ile mechi ya kwanza
Na Vita
na Vita ndio ilibadilisha fikra za vilabu vingi sana in terms of ni timu gani wanakutana nayo. Na pia ilitengeneza confidence zaidi kwa upande wa Simba, kwa sababu hata ukiangalia mechi ya pili ile ya Al Ahly ya nyumbani, sio kwamba Simba ilicheza vibaya. Alikuwa anatakiwa apate sare kabisa ile mechi.
haikucheza vibaya.
Sababu nakumbuka Miquissone alikuwa hata goli walofungwa ni aina magoli ambayo unasema okay, hii pango tu itokee. Lakini nakumbuka ni Miquissone alikosa goli la wazi ya ugenini.
Hiyo unazungumza ya ugenini na Al Ahly.
Yeah, sasa ukiangalia ile confidence ambayo Simba tayari wanayo kucheza dhidi ya hivi vilabu, hamna klabu yoyote ambayo Simba itakwenda hiyo kwa sasa hivi. Na ndio hiyo sasa inajenga tunasema fear factor kwa klabu yoyote inaenda kukutana na Simba. Kwa sababu kumbuke Simba katika michezo yote anavyoendelea kuingia Alex, haingii kama favorite. Yaani haingii kwamba mimi ndo bora kuliko huyu. Anaingia kama timu ambayo imeibuka msimu huu na kuwa tishio, sio? Kwa hiyo yeye anakuwa na pressure kidogo zaidi kuliko timu ambazo tayari zimekuwa established kwa miaka mingi ambazo anakuwa anakutana nazo. Zenyewe zinakuwa zina pressure zaidi kuhakikisha kwamba Simba iwadhuru. Kwa hiyo hiyo ni advantage kubwa sana kwa Simba, na hiyo ndio itaendelea kuwabeba kwa mashindano ya msimu huu. Kuna mtu alikuwa ananitania Alex jana, anaambia masiara masiara, Kwa namna ambavyo Simba wametengeneza confidence. Unajua ukitaka kujua Simba wametengeneza confidence, Edgar, sio namna anavyoshambulia, ni namna anavyozuia. Ile ndio kitu ambacho Simba imekiongeza ambacho haijawahi kuwa nacho kwa misimu yote ambayo wameshiriki kwenye Champions League, kwenye CAF Champions League, hata kombe la shirikisho. Ni namna ambavyo wanakuzuia wao usiwafunge. Wanakupa ugumu mkubwa sana kutokuwafunga. Wanacheza kwa nidhamu kubwa sana. Kwa hiyo kama unakuwa na nidhamu hiyo hususan kwenye viwanja vya away, na wote tunajua uwanja wa Mkapa ulivyo, timu nyingi zitaendelea kupata shida sana zikiwa zinacheza dhidi ya Simba, kwa sababu kila Simba ambapo akifungwa bao moja ama kutoa sare hapa Tanzania timu zote zitakuwa zina tabu sana. Na ndicho hicho kitu ambacho sasa hivi Kaizer Chiefs wanacheza nacho. Wanacheza ili kesho washinde mechi nyingi, washinde goli nyingi, kwa sababu wanajua uwanja wa taifa wa Mkapa timu nyingi hazitoboi.
Kwa hiyo wanaona mechi imalize kule kule kwao.
Mechi imalize kule kule kwao. Sasa unapocheza ili uimalize mechi na mwenzio anakuwa amejipanga vizuri na anakupa tabu kumfunga, ndipo pale ambapo pressure inapanda na Simba watatakiwa watumie nafasi chache ambazo wanaweza wakazipata upande wao.